Na shirikisho la riadha Kenya limeahirisha mashindano ya riadha ya kitaifa ya majaribio ya kuchagua timu itakayoshiriki kwenye makala ya 13 ya michezo ya bara Afrika ambayo yangeandaliwa mwishoni mwa juma hili katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Hatua hiyo ni katika juhudi za kumwenzi mwanariadha anayeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Kelvin Kiptum, ambaye maisha yake na ya kocha wake yalikatizwa kwenye ajali mbaya ya barabarani Jumapili iliyopita.
Mashindano ya kitaifa ya majaribio hayataandaliwa mwishoni mwa juma hili kama ilivyopangwa. Mashindano hayo ambayo yatatumiwa kuchagua timu ya riadha itakayoshiriki michezo ya bara Afrika jijini Ghana, Accra, yaliahirishwa kumwenzi mwanariadha aliyeshikilia rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Kelvin Kiptum na kocha wake walioaga dunia Jumapili iliyopita kwenye ajali ya barabarani. Wakati huo huo, kampuni ya Golazo ambayo imekuwa ikifanya kazi na Kiptum imesema kuwa itaanzisha wakfu ambao utafadhili watoto wawili wa mwanariadha huyo. Kocha Marcos Jens wa Ubelgiji ambaye anatoka kampuni hiyo ambayo yuko humu nchini ametuma risala za rambirambi kwa familia na akatangaza kwamba ana mipango ya kuanzisha wakfu itakayosaidia watoto wa Kiptum. Wakati huo huo, gavana wa Elgeyo Marakwet Wesley Rotich ametoa wito kwa Wakenya kutosikia kuhusu kifo cha Kiptum na kusubiri uchunguzi ukamilishwe. Maandalizi ya mazishi ya marehemu Kiptum yanaendelea na anatarajiwa kuzikwa tarehe 24 mwezi huu nyumbani mwake kijijini Chepsamo huko Keino Kusini. Faith Akinyi, Darubini Michezo.